Nimekwisha kusema kwamba furaha yako mahali ilipo ndo mafanikio yako au kutokufanikiwa kulipo. Kwa hiyo kama furaha yako umeiweka upande wa matumizi, mafanikio yako yanakuwa ni hafifu. Kama furaha yako umeiweka kwenye upande wa uzalishaji, mafanikio yako yanakuwa yanazalishwa. Kwa hiyo namna ambavyo unaiandaa furaha yako ndivyo ambavyo akili yako na nguvu zako zinakwenda. Watu wote wanafanya vizuri kwenye kitu ambacho wanakifurahia zaidi. Lakini pili, watu wengi wanashindwa kufanya vizuri kwa sababu kuna kitu wanachokifurahia ambacho kinachukua. Kwa hiyo ni vizuri kuangalia na kupima mahali furaha yako ilipoegemea. Je, imeegemea kwenye vitu ambavyo vinakuzalishia au imeegemea kwenye vitu ambavyo vinachukua? Naongelea furaha, namaanisha vile ambavyo moyo wako unajisikia raha na amani vikifanyika. Watu wengi, kama nilivyokwisha kusema kwamba watu wengi wanafurahi sana akienda shopping. Watu wengi wanajisikia furaha ya ajabu akienda kununua kitu tu cha juu cha nje. Furaha ya kwako ya kujisikia amani, kama umeiattach na external things, vitu ambavyo ni vya mazingira, vitu vyote vingi huwa vinachukua, na hasa vile ambavyo wewe hujavitengeneza. Lakini kama furaha yako inakwenda mahali ambako wewe mwenyewe unaandaa, yaani sehemu ya uzalishaji, unafurahi zaidi ukipata 10,000 ukaigawa ukaipeleka kwenye uzalishaji, basi ujue hiyo 10,000 inakwenda kuwa 11,000, inakwenda kuwa 12,000 na matokeo yake itakuwa 20,000. Lakini ukienda kununua kitu 10,000, ukimaliza tu kukinunua kimeshashuka thamani. Yaani kama umekinunua 10,000, ukitaka kukiuza tena huwezi kuuza tena 10,000. Ukitoka tu pale dukani au mahali pale kimeshuka thamani. Hata kama ni gari, ukishainunua tu ukishaweka plate number, ukitaka kuiuza pale pale tena wanakwambia tayari hiyo sio mpya, umeshainunua. Kwa hiyo inashuka thamani. Lakini ukiwekeza fedha kila siku inaongezeka, kwa maana hata kama ni kidogo kidogo inaongezeka. Kwa hiyo ni vizuri sana furaha zetu kama Waafrika, kama Watanzania, tuziweke kwenye maeneo ya uzalishaji. Tuangalie namna kwamba tunapata hamasa na nguvu ya kufanya tuweze kufurahia. Unasikia hata watu wanasema kwamba bwana, consumption base imeshuka, wananchi hawana furaha, wananchi wanapata shida, hakuna sukari, wananchi wanapata shida kwa sababu kumbe raha za wananchi ziko kwenye kununua. Kwa hiyo purchase power ikiharibika tu watu wanapata shida, lakini wanasahau kwamba purchase power inatakiwa itengenezwe na productive power. Ili tuwe na purchase power nzuri ni lazima tuwe na productivity nzuri. Hatuwezi kutaka kuwa na purchase power nzuri wakati hatutengenezi. Tunatakiwa kwanza tutengeneze ili tuweze kutumia vizuri. Kwa hiyo hata matumizi ninayoyasema sio kwamba watu hawana magari, sio kwamba watu hawana nyumba nzuri. Watu wanazo, lakini ni matokeo ya uzalishaji mzuri. Kwa hiyo ukiweza kuzalisha vizuri, unaweza kutumia tena vizuri. Unakuta una struggle pale pale, mark time pale pale, kwa sababu tu pesa yako inapokuja moja kwa moja hauipeleki kwenye kuzalisha, ila unaipeleka kwenye matumizi. Kwa hiyo matumizi yale yanachukua kila kile tu ambacho umekipata na unabaki na utupu. Maana yake unabaki kila kitu, unabaki bila kitu. Maana yake ni kwamba unakuwa maskini maisha yako yote. Kwa hiyo ni vizuri sana kuweza kuangalia furaha ya mtu unaiweka kwenye kitu gani. Furaha ya taifa iko wapi? Sio kwenye matumizi tu. Inatakiwa furaha ikae kwenye mapato. Furaha itufurahi kwamba mwaka huu mapato yetu yameongezeka. Watu, taarifa zinazopelekwa wapi maeneo yetu yote ya kisiasa kujadiliwa, iwe ni namna ambayo uzalishaji umeongezeka katika taifa. Lakini sio tu kuangalia matumizi. Matumizi yenyewe yapo. Uzalishaji ukiwa mkubwa, hakuna shida ya kutumia. Kwanza mtu akiwa na hela nyingi anapunguza uchoyo. Uchoyo unapungua kwa sababu ana uwezo wa kusaidia zaidi. Lakini ukiona mtu ni mchoyo, maana yake hana. Na mimi huwa nasema kwamba ukiona unatafuta namna ya kutunza fedha, unaulizwa namna ya kusave, na ukiona mtu ana kibubu, ujue bado ana fedha ndogo sana. Hana fedha ya kuweza kujikimu, hana fedha ya kuweza kufanya vitu vyake. Watu ambao wana hela nyingi hawana vibubu, hawana vitu huyo mtu ambaye ana struggle na maana yake mapato yako ni madogo kuliko matumizi. Hiyo unalazimisha uahirishe matumizi ili uweke. Umeahirisha tu. Kama ukiahirisha matumizi, ipo siku yatakubana pale mbele. Utakivunja hicho kibubu bila wewe kutaka.
Unakivunja bila kutaka, kwa sababu hili tumizi la hapa umelihairisha tu ukatunza. Ukitunza wakati umehairisha matumizi, yanakusubiri pale mbele na yanazidi kupandana. Yakija kulipuka ni makubwa kuliko mapato yako. Kibubu kinavunjwa na hela haitoshi na matatizo yanaendelea. Kwa hiyo badala ya kusema tutunze, mimi kwangu ningesema watu wawekeze mahali ambako wanaweza kuzalisha. Ukipata fedha yoyote, waza mahali pa kufanya iweze kuzaa. Chochote kidogo fanya iweze kuzaa, badala ya kusema unaenda kuitumia. Ukiitumia peke yake unakuwa umepoteza uwezo wa uzalishaji. Matumizi upande mmoja tu inakuwa ni sawasawa na upande mmoja wa shilingi. Ni vizuri kuwe na pande zote za shilingi, izalishwe na matumizi yaendelee, na matumizi yetu yawe sawasawa na tunavyozalisha. Usitumie zaidi ya unachozalisha na usitumie zaidi ya kile ambacho unakipata kipato chako kama wewe ni mfanyakazi. Kwa hiyo ni vizuri proportion hapo matumizi na mapato yawe sawia. Sasa unaweza ukatunza vizuri, unaweza ukawasaidia wengine, unaweza ukajisaidia wewe mwenyewe, kizazi cha leo na hata watoto wako wanapokuwa wanakuja. Kwa hiyo ni vizuri sana tujifunze kwamba purchase power yetu inatakiwa iendane na productivity power. Namna ya uzalishaji iwe kubwa, iwe sawia na namna ya matumizi. Lakini kujibana hakusaidii. Narudia tena, kubanabana matumizi hakusaidii. Kunasaidia tu kwa muda, lakini akija kulipuka pale mbele yanachukua chochote ulichonacho mpaka unakwenda kukopa, kwa sababu unaahirisha tatizo, unalisogeza mbele tu. Kwa hiyo itasubiri, itasogea, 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 itafika mahali linalipuka. Likilipuka, utaenda nayo tu. Hata kama uko umesave mahali itapotea. Mwisho wa siku huna fedha. Lakini tukigundua kwamba tukang'ane, tufurahi, tuweke furaha yetu kwenye uzalishaji, mwisho wa siku tukikuza mnara wa uzalishaji kwa mrefu kuliko mnara wa matumizi, matokeo yake ni kwamba tutakuwa tunaweza kutumia kwa furaha. Furaha inakuwa nzuri zaidi, inakuwa imepanuka zaidi, na wigo unapanuka zaidi, manunuzi yako yanapanuka zaidi, purchase power inakuwa kubwa, na taifa inanufaika, na wewe mwenyewe binafsi unanufaika. Tuziweke furaha zetu kwenye uzalishaji na sio kwenye kutumia. Asante kwa kunisikiliza. Asante kwa kuwa na sisi kwa kipindi hiki. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare na watu wengine waweze kujifunza namna ya kuzalisha badala ya kutumia. Ukitaka masomo kama haya yaendelee, unaweza ukatufuatilia kwa mitandao yetu ya kijamii na tukakusaidia zaidi kama haujui namna ya kuzalisha. Asante kwa kunisikiliza. Karibu wakati mwingine.